Karibuni katika msitu wa Ngezi. Huu ni msitu wa Ngezi ambao ulipata kujulikana rasmi mnamo mwaka 1920, lakini msitu huu ni msitu pekee wenye mambo ambayo hauwezi kuyapata sehemu nyingine isipokuwa katika msitu wa Ngezi. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujionea, ila kwa leo tutagusia aina moja tu ya mti ambao una maajabu na tutaenda kukuonyesha maajabu yake. Mti huu tunauita Mkodia kwa jina la Kiswahili, lakini kwa jina la kitaalamu tunauita Tabebuia pantaphyllum. Ni mti ambao una majani matano na kwa jina la utani mti huu tunauita mkono mtu. Huu ni mti ambao ukienda kuangalia unaweza ukakuta kama ni maajabu, lakini sio maajabu. Hayo ni mambo ya kimaumbile ambayo kiuhalisia unaweza ukayaona live iwapo utatembelea katika msitu wetu wa Ngezi. Kwa hiyo mti huu ambao nipo nao pembeni, kama nilivyokwisha kuambia, unaitwa Tabebuia pantaphyllum kwa jina la kitaalamu, kwa jina la Kiswahili tunauita Mkodia au Mkodia majani matano. Lakini tuangalie faida za mti huu ambao zinapatikana. Ni mti mmoja ambao unakuwa mkubwa kama miti mingine kama vile mvule, mikungu na kadhalika, lakini mti huu watu wengi wanakuwa wanaupenda kwa masuala ya utengenezaji wa mbao, kwa sababu mbao zake ni mzuri na zinakuwa nyepesi, sio mzito sana. Kwa hiyo wingi wanakuwa wanaohitaji katika matumizi yao ya utengenezaji wa furniture na mambo mengine. Lakini pia mti huu nataka niwaonyeshe maajabu yake sasa. Maajabu yake ni kwamba una majani matano kama mkono wa binadamu unavyouona, hauzidi wala haupungui. Ila mti huu unaweza ukauona na kuthibitisha we mwenyewe wakati utakapotembelea katika msitu wetu wa Ngezi. Kwa hiyo tunawakaribisha Wazanzibari, wa Tanzania kiujumla na hata watalii wa nje muweze kuja kutembelea katika msitu huu ili uweze kujionea maajabu yaliyomo ndani ya msitu wa Ngezi. Tusifikirie tu kwamba watalii ni wale wazungu tu kutoka nje, hapana. Hata sisi wakaazi wa kisiwa au hata sisi wa Tanzania pia ni watalii. Kwa hiyo ni vizuri kuweza ukaja ukajionea mambo ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi ya Ngezi. Karibuni sana.